Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, ni Ijumaa kabisa na leo ni siku ya kipindi kipendacho, kipindi nambari 1 katika Africa TV, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakupatia wewe fursa mpenzi mtazamaji kuuliza maswali yako kupitia mitandao ya kijamii na vile vile kupiga simu live na kuuliza swali ambalo linakutatiza kwa namna moja ama nyingine katika masala ya dini. Na huwa tunaleta mashekhe tofauti tofauti wakija hapa ili kukujibu wewe maswali ambayo unayouliza, ili kuhakikisha kuwa unaishi dunia hii ukiwa murtah na unaijua dini yako kwa namna inavyotakana kujuliwa. Na leo hii shekhe ni yule yule ambaye anaendelea na barnamiji hii ya Yasaluna, si mwingine bali ni Sheikh Abu Hamza. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni Sheikh Abu Hamza ambaye yuko hapa kujibu maswali ambayo tayari mmeshayatuma, na aulawia itakuwa ni kwa yule ambaye atapiga simu. Ukipiga simu tutaacha swali ambalo linalofuata ili tukujibu wewe mpenzi mtazamaji kupitia nambari za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo chini ya runinga yako, kuhusiana na unapiga simu alafu tunakuuliza, unauliza swali alafu Sheikh atakujibu biidhnillah inshallah. Na vile vile kuna maswali ambayo yapo hapa mumeyatuma kupitia WhatsApp na Facebook na mitandao mingine. Vile vile tutajibu maswali haya, Allah akitupatia wakati mwafaka tutajibu maswali yote ambayo mmeandaa. Vile vile nakujulisha kwamba Sheikh Abu Hamza leo atakuwa ni mwenye kutuacha kwenda Kenya. Sheikh, utatutia majonzi sana lakini
Nani Sheikh Abu Yasir jana alikuwa akitizama akatuma message yule program ya juzi ya kusikia kwamba jamaa sema tukae miezi mitatu. Sasa leo hiyo itakuwa ni uzito sana bana.
lakini inshallah nadhani tukukiita tena biidhnillah Sheikh.
Inshallah kuna program inshallah ya kuja kwa mipangilio mingine, tukija tutastaghili ile fursa inshallah.
Ndio. Biidhnillah inshallah.
Naam.
Na tuanze moja kwa moja Sheikh katika swali leo. Kumbuka mpenzi mtazamaji, nambari itakuwa inapita kwenye runinga yako. Unaweza kupiga simu ukauliza swali ambalo linakutatiza lolote katika dini, na huko tukijibu maswali yako. Hapa sijabeba simu, kwa hivyo usitume message kupitia WhatsApp ikiwa una swali ambalo ungependa Sheikh akujibu. Piga simu utatupata hewani, laini zetu zinafanya moja kwa moja. Sheikh, swali letu la kwanza la leo ambalo linatufungulia kipindi chetu, mmoja anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, mama ni mgonjwa, yafaa mimi kijana mwanamume yafaa kumuogesha wakati ndugu wa kike yupo?
Alhamdulillah wa thanau lillah salatu wassalamu ala rasulillah. Asli katika masala haya ni wazi kwamba mtoto wa kike ndiye anafaa kumwogesha mama, lakini tuchukulie mtoto wa kike akaacha kuwajibika. Je, tutamwacha mama na uchafu? La, utamstiri mama vizuri kisha utamuogesha.
Ndio.
Utamuogesha, sababu hufai kumwacha mzazi wako na uchafu kwa sababu pengine ndugu yako wa kike amekataa kuwajibika. Sawa, ni mtoto wa kike, kwa sababu hilo ni wazi, mtoto wa kike ndiye anafaa kumwogesha mama, lakini amekataa kuwajibika, sababu hakuna jambo bora baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Ni katika ibada bora kabisa.
Sawa kabisa Sheikh, shukran sana.
Naam.
Nadhani uliouliza umepata jibu hilo kuwa Sheikh kama alivyosema ya kwamba inajuzu, kwa sababu huwezi kumwacha mama akawa katika hali hiyo ambayo yuko wakati wewe huko, kwa sababu mtoto wa kike ameshindwa kuwajibika. Swali la pili anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo na swali.
Alaikum salam.
Mathalan nipo kwenye swala nikatoa chafya ama akachemua kwa lugha nyingine.
Naam.
Je, yafaa mimi kusema alhamdulillah? Swali la kwanza. La pili, au mtu akitoa chafya ndani ya swala akasema alhamdulillah, je, yafaa mimi kumjibu yarhamukallah?
Naam. La, ndani ya swala hufai kujishughulisha ila na swala yenyewe peke yake. Hivyo ndivyo ilivyothubutu kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Ilipotokea mtu akafanya hivyo, akamwambia hapa ndani ya swala mtu atakashughulike na kusoma Qur'ani na yaliyofungamana na swala peke yake.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Nadhani muulizaji umepata jawabu lako hilo Barabara kabisa kutoka kwa Sheikh Abu Hamza. Swali lingine limekuja pia kupitia mitandaoni, nasema assalamu alaikum, naomba kuuliza swali. Hivi mwanamke akipewa talaka moja anaweza kuolewa kwa muda gani?
Baada ya kumaliza idda yake, na idda ya talaka ni kwamba aingie kwenye tahara mara tatu, yaani aingie kwenye ada yake ya mwezi ajitahirishe, alafu aingie kwenye ada ya mwezi wa pili ajitahirishe, aingie ada kwenye mwezi wa tatu ajitahirishe. Ni baada ya kumaliza tahara tatu anaweza kuolewa na mtu mwingine yoyote.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana, nadhani mwenye kuuliza pia naye amepata swala hili. Sheikh, swali lingine asema swali lingine, ukiitisha talaka unatubiaje ama unatubia vipi?
Tauba ya madhambi yoyote ni kuleta istighfar. Unaweza kusali raka mbili, kisha baada ya kusali raka mbili ukaelekea kwa Mwenyezi Mungu, ukamtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, kisha ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwenye dhambi yoyote njia ni hiyo, kwamba mtu akifanya makosa alete istighfar, usema astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi, basi. Au kule kujuta kwenyewe pia inahesabiwa ni tauba, annadamu tauba, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Okay, sawa sawa. Shukran sana kwa hilo. Nadhani muulizaji pia itakuwa umejibiwa swali lako hilo. Sheikh, swali lingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, je, inafaa kwa Muislamu kuombewa dua na asiyekuwa Muislamu?
Asli kwamba dua kupokewa kwa mwanadamu, kupokewa dua yake ni kwa muwahid, mtu awe ni muwahid. Muwahid ni Muislamu. Kwa hivyo asiyekuwa Muislamu hata akikuombea dua yake haitakabaliwi. Hana dua ambaye atakabaliwa mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, sio ambaye si Muislamu, bali hata mtu anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayefanya maasi hakubaliwi, dua yake haikubaliwi. Kefule mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo yani hata akaombewa asiombewe haina tofauti yote.
Haina. Kwa nini yeye aende kutafuta kuombewa na ambaye si Muislamu, wakati wewe Mwenyezi Mungu akwambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakabalia. Jambo gani la kupinga wewe Muislamu, wewe mwenyewe umuombe Mwenyezi Mungu? Kwa nini usimuombe wewe Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe?
Ndio.
Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Swali lingine anasema assalamu alaikum Sheikh, mama ni mgonjwa na Ramadhani iliyopita anadaiwa siku 27 na Ramadhani inayokuja bado ni mgonjwa.
Naam. Naam.
Je, afanye nini?
Atalisha kwa kila siku maskini mmoja kama ana uwezo. Kama ana uwezo atalisha kwa kila siku maskini mmoja. Kwa hivyo siku 27 atalisha maskini 27.
Ndio.
Chakula cha kawaida ambao kinaojulikana pale pahali ambapo kinatumika chakula kile, sio chakula mtu kula hana budi, ni kile chakula ambacho common food ambayo inatumika pahali, chakula ambacho watu wanakula kwenye mji ule cha kawaida, pahali watu wanakula chakula aina fulani, kile ambacho watu wote wanakitumia, basi atamlisha mtu mmoja.
Okay, sawa sawa. Katika swali hili Sheikh, ikiwa kwa mfano akiwaika kwa pamoja
Akawaleta watu 27 mfano, akawapikia chakula, pia itafaa, kwa sababu watakuwa shapatikana ni ile idadi ya watu.
kwa siku moja. Ndio.
Kaifia anaweza mtu naam.
Tuna simu na assalamu alaikum. Na tumempoteza mtazamaji wetu. Jaribu tena utatupata hewani, line zipo sawa kabisa. Utatupata hewani mpenzi mtazamaji. Nadhani kidogo ulikuwa kuna mushkila wa shabaka, lakini jaribu tena utatupata hewani biidhnillah. Naam Sheikh, ulikuwa unasherehesha masala ya kuwa akilisha watu 27.
Na manake kitu muhimu ni kwamba awalishe maskini. Sasa edha awape mmoja mmoja au awalete pamoja. Wakisha kufikia 27 atakuwa yeye ameshatekeleza jukumu lake.
Okay, sawa sawa. Shukrani sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kulisikia jibu lako. Huyu mwingine anauliza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ukiwa umeingia msikitini siku ya Ijumaa, siku kama ya leo, na huku muadhini anaadhini, je, utasikiliza adhana kwanza kisha uswali sunna ama utaswali sunna?
Jawabu hili Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a ameeleza kufafanua jambo hili kusema kwamba siku ya Ijumaa ukiingia mwadhini anaadhini, wewe utaswali. Kwa nini uswali usijibu mwadhini? Kwa sababu kule kujibu mwadhini ni sunna na ile swala ni ya sunna, lakini kwa sababu siku ya Ijumaa kwako la kwa muhimu kwako wewe ni kuisikiliza ile khutba, kwa hivyo utaswali ili upate faragha ya kuisikiliza khutba. Siku nyingine za kawaida ukiingia mwadhini anaadhini, utamjibu ule mwadhini kwanza, kisha ndio utaswali swala ya sunna. Lakini siku ya Ijumaa utaswali, hutaujibu mwadhini, utaswali ili upate kupata wasaa wa kukaa kuisikiliza ile khutba.
Okay, sasa shukran sana.
Naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji umeelewa hilo. Nakumbushia kwamba nambari zetu za simu zipo hewani. Ikiwa una swali lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na dini, basi nambari zetu ndio hizo zinapita hewani hapo, inamalizikia na 93. Kwa hivyo tupigie simu utatupata hewani, na vile vile nakuhusia kwamba swali lako ukiuliza ukipiga simu, basi ujue kuwa wewe ndio utakuwa aulawia ya kujibiwa swali lako. Nambari zipo hapo hewani, utatupata wakati wowote. Sheikh, swali lingine linasema amesema mashekh, mimi nina tatizo la kufanya punyeto.
Naam. Naam.
Je, inafaa nifanye nini ili niache na niweze kufanya tendo la ndoa? Huyu amefanya punyeto ama amefanya kwa lugha nyingine masturbation mpaka amekuwa tendo la ndoa kama linamshinda.
Naam.
Sasa anasema nifanye nini, ama kuna njia gani ya kufanya, ama labda kuna ibada atakana kufanya mpaka afikie?
Kwanza taka tujue tendo hili ni chafu, haliruhusiwi Muislamu kufanya mambo kama haya. Na ikiwa wewe umekwenda ukateleza ukafanya mambo kama hayo, ni kuwa sasa imekuwa kama ni tabia kwako wewe. Kwa hivyo utahitaji kufanyiwa counseling, kwenda kwa madaktari washauri ambao wanaweza kukufanyia programming upya akili yako na kupewa kuna namna ya matibabu.
Ndio.
Kwa hivyo sawa hapa yeye ni kwenda kwa daktari
Ndio.
washauri ambao
Nadhani tuna simu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana. Jina lako ndugu yangu na unatokea wapi?
Jina langu ni Baishe Idris Muhammad.
Ndio, bin Idris.
Naam, mimi ni kijana kutoka Khartoum, Sudan.
Ndio.
Swali langu kwa shekhe ni
Naam.
familia ya Wakristo ama wasiokuwa Waislamu,
Ndio.
mama na baba wakaamua kusilimu.
Aha.
Maswali yangu ni mawili katika swala moja. Je, ile ndoa yao wakati walifunga wakiwa Wakristo bado itakuwa inaswihi?
Aha. Aha.
Na wale watoto wao, je, wanapaswa kuwapa malezi yao hali ya kuwa wao si Waislamu, na watawapa malezi gani, ya Kiislamu ama yale yale wanayoendelea nao kama Wakristo, watoto wao yani?
Okay, unakusudia malezi kwa watoto.
Malezi kwa watoto ambao hawajakubali kusilimu.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Tegea hapo hapo live utajibiwa swali lako inshallah.
Inshallah. Shukrani.
Afwan.
naam.
Naam Sheikh, kabla tujamjibu Sheikh wetu tuendelee na hii kadhia ya mtu kufanya punyeto ama kufanya masturbation.
Naam, kwamba hili jambo ni la makosa, atakana kwanza mtu asilifanye tendo hili.
Ndio. Ndio.
Na sasa yeye huyu ambaye amefanya mpaka imekuwa ni mazoea kwake yeye, atafanyaje?
Ndio.
Atakwenda kwa madaktari wenye kushauri watu hasa wenye kuhusiana na mambo ya ubongo, wahusika na maradhi ya ubongo, kwa sababu hii sasa itakuwa imeshaingia kwenye saikolojia ya akili yake. Apate ushauri na kuna na matibabu atayapata. Kwa hivyo, na pia akithirisha kuleta istighfar, kwamba hakuna kosa lolote mwanadamu analifanya pamoja na kukithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu anajalia.
Okay.
Man lazama alistighfar, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, hamu yoyote Mwenyezi Mungu atampa faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, na dhiki yoyote Mwenyezi Mungu atampa namna ya kutoka kwenye dhiki ile. Kwa hivyo akithirisha istighfar pamoja na kutafuta matibabu.
Okay, sawa sawa. Nadhani mpenzi mtazamaji umeelewa hilo ya kwamba ukithirisha sana istighfar na vile vile utafute matibabu. Hilo ni jibu kutoka kwa Sheikh wetu. Sheikh, kuna simu imeingia sasa hivi na Bin Idris huyo anasema familia ikiwa ni wasiokuwa Waislamu,
Naam. Naam.
ni familia yani wazazi na watoto wakaingia kwenye dini ya Kiislamu.
Naam. Sana.
Walipoingia kwenye dini ya Kiislamu, hii ndoa ambao walifunga wakiwa katika dini nyingine, wakiingia kwenye Uislamu, je, hii ndoa watafunga tena ama wataendelea hivi hivi?
Naam. La, ndoa ile yao ile ile waliokuwa wafunga wataendelea nayo, kwa sababu watu wote waliokusilimu katika zama za Mtume hakuna aliyeambiwa afungishwe nikaha upya.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo wataendelea na nikaha yao hivyo hivyo.
Okay, sasa ana swali la pili akauliza watoto na tarbia ya watoto wa tayari walikuwa wamekuwa katika ile dini waliokuwa nayo.
Naam.
Sasa sema kuendelea kuwakuza, utaendelesha na ile ile manhaj ama utawabadilishia?
La, hapa ni wazi kwamba wao wakishakuwa wamesilimu, watoto lazima wawape malezi ya Kiislamu, na watoto wako chini ya mwongozo wa wazazi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika fitra, yani katika maumbile ya Uislamu.
Ndio. Ndio, ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Fa abawahu, sasa wazazi wake wawili ndio wanaomwelekeza katika maisha yake.
Okay.
Kwa hivyo wazazi itabidi wawape watoto malezi ya Kiislamu.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Nadhani Bin Idris ameweza kulisikiza swali lake hilo. Swali la pili linasema, assalamu alaikum, mtu amesafiri safari kwa muda wa siku 2 ama 3. Je, swala ya msafiri ni kwa muda gani? Na ngoja kidogo, nasikia kuna simu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Fahdi Ali kutoka Uganda.
Nani? Farid?
Naam.
Farid, naam, karibu sana ndugu yangu. Naam, swali lako.
Naam. Na salimia wa Abubakar wawili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Swali langu inahusu hakika.
Hakika,
Hakika Sheikh Abu Hamza alizungumza hapo juzi akasema hakika ukiwa haujasomewa hakika mzee wako akusomea anaweza ukasomewa hakika umekuwa mkubwa kama una uwezo
aha. Huwezi kutolewa ama unaweza kutolewa?
unaweza kusomewa. Lakini kuna wengine wanasema hakika ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa mtoto.
Aha.
Sasa wewe unaweza kujisomea hakika wewe mwenyewe kama wewe umezaliwa. Ndio nataka kufafanua hapo sawa sawa.
Okay, sawa. Swali lingine?
La, ni hayo tu. Naam. Salamu alaykum.
Aya, sawa sawa. Salimie watu wa Kampala sana na Uganda huko kwa ujumla.
Inshallah sawa.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Naam Sheikh, tulikuwa tunaendelea na swala, nadhani umelijibu la ndugu yetu ambaye alikuwa na bado hatujalijibu la msafiri.
Naam.
Amesafiri siku 2 au 3 na anauliza muda ambao anaweza kuswala swala ya msafiri.
Naam. Kauli yenye nguvu katika masala ya safari ni kwamba mtu akiwa katika safari, muda anaitwa ni msafiri. Muda atapoitwa ni msafiri, kauli yenye nguvu ni kwamba yeye ataendelea na kufanya na kupunguza swala yake ikiwa ataswali peke yake, na kufanya jamaa ikiwa kuna dharura yote ya kufanya jamaa atafanya jam'an wa kasra muda atapoitwa msafiri.
Ndio.
Na hii ni kauli imerajihishwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa sababu hakuna tahdidi za siku, hamna dalili yenye kuonesha kwamba mtu akisafiri siku kadhaa, baada ya siku hizi huwezi kuendelea tena kupunguza swala au kukusanya swala ukiwa katika safari.
Ndio. Naam.
Kauli yenye nguvu ni kwamba wewe ukiwa katika safari utaweza kupunguza swala na utaweza kufanya jamu, kuzikusanya, maanake ya dhuhuri na alasiri, magharibi na isha.
Naam, shukran. Sawa sawa, shukran sana.
Na kasri ni kwenye swala za raka nne peke yake.
Raka nne peke yake.
Swala ya dhuhuri na alasiri na isha peke yake ndio ambazo zinafanywa kasri. Ama jamu unaweza kufanya jamu takdim au jamu taakhir, kuswali dhuhuri na alasiri katika wakati wa dhuhuri, au kuiswali dhuhuri na alasiri katika wakati wa alasiri, au magharibi na isha katika wakati wa magharibi, au magharibi na isha katika wakati wa isha.
Wala siri. Sawa sawa. Nadhani mpenzi mtazamaji umeelewa sana. Nimecheka kwa sababu Tasawar mtu afanye taksiri ya salatu alfajr
Hawezi kufanya kasri kwenye fajiri wala kwenye salat al-maghrib.
maghrib.
Naam, hakuna kasri katika hizo.
Oh, okay, sawa sawa, shukran. Sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, bado nakumbusha kwamba nambari zetu za simu ndio hizo hapo zinapita kwenye runinga. Unaweza kutupigia simu na kuuliza swali lolote ambalo unataka kulifahamu zaidi katika dini yako, kwa sababu Sheikh yupo hapa na leo Sheikh atasafiri. Kwa hivyo wakati wote unaweza kupiga simu saa hizi kabla muda hujaisha kwa ajili ya kumuuliza swali lolote ambalo linakutatiza katika dini. Sheikh, ndugu yetu Farid amepiga simu kutoka Uganda, amezungumzia kuhusu hakika.
Naam.
Akasema hakika, yani amesema mtu anaweza akafanyiwa hakika hata baada ya kuwa mkubwa.
Hii ni kauli ya baadhi ya ahli ilmi kwamba mtu akijua kwamba yeye hakufanyiwa hakika, kwamba hakika kwanza ni nini?
Ndio.
Kwa hakika ni sadaka inayofanywa siku ya saba kwa kuzaliwa mtoto wa kiume unachinja mbuzi wawili, mtoto wa kike unachinja mbuzi mmoja, kwa ni hifdhi ya yule mtoto. Kwa ina hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin marhunun biaqiqatihi, kwamba yule yuko ni rahani kwamba yeye kufanyiwa jambo lile. Sasa baadhi ya ulama wakasema kama umejua wewe hukufanyiwa hakika wakati ulipokuwa mdogo, sasa wewe una uwezo wako unaweza ukajifanyia.
Okay.
Baadhi yao wametoa nini. Sasa hii tulikuwa ukieleza zile ikhtilafu za wanazuoni kwenye masala haya. Je, utakomea siku ya saba tu au hukuwa na uwezo siku ya saba? Je, siku ya tisa ndio umepata uwezo utafanya?
Sasa yeye amesema hapa hakika anavyojua yeye ama alivyosikia ni kuwa lengo lake ni kumshukuru Allah kwa kukupatia mtoto. Sasa
La, hakika si masala ya kushukuru peke yake, bal hakika ni sadaka ya kinga ya kumhifadhi yule mtoto.
okay, kwa hivyo ndio kawa anasema ikiwa mimi nachinja kwa ajili ya kumshukuru Allah, yani kwa kunipatia mtoto, sasa mimi nitajichinjia vipi wakati hakika ni ya kushukuru kwa Allah amekupatia mtoto?
Naam. La, hakika ni himaya ya yule mtoto. Ndio wanazuoni wote wa fiqh, akienda kisoma vitabu vya fiqh ataona kwamba hakika ni kinga ya yule mtoto.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Nadhani ndugu yangu Farid umeweza kulipata hilo katika swala la hakika, na ikiwa bado hujaelewa jibu la Sheikh basi unaweza kupiga simu tena, lakini ameelezea kwa jumla kwa lengo la hakika ni kumuhifadhi mtoto, wala si masala ya kutoa shukrani kama ulivyoelewa hapo awali. Kwa hivyo nadhani Sheikh amekujibu kama inavyotakikaniwa. Swali lingine Sheikh kwako linakuja linasema, assalamu alaikum, mimi nafanya kazi ya kutengeneza keki.
Naam.
Je, nafaa kutengeneza keki ambazo zitaenda kanisani?
Ulijuaje kwamba keki hizi zinaenda kanisani? Bwana anayekuja kumuuliza wewe, la tasalu an ashyain tubda lakum tasukum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kudadisi, kuuliza mambo ambayo kisha ukielezwa yatakuwa ni ubaya kwenu nyinyi. Wewe unafanya biashara, wewe unawauzia kila mtu, wewe kazi yako ni kufanya na kuuza, huna haja ya kujua kwamba hizi zenda wapi wala zenda wapi, hiyo si kazi yako. Na hata kama watapeleka pahali popote utapopeleka ni shauri yako, wewe ulichokiuza ni cha halali.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hakuna shida wewe kumuuzia mtu yoyote, awe atakwenda kuila pahali popote, hata ila msikitini, hata ila nyumbani kwake, hata ila barabarani, hata ila wapi, hiyo si kazi yako.
Ndio.
Na wewe ni kupekea oda na kufanya, na wala hakuna dhambi wewe kufanya hivyo, kutengeneza hicho kitu chako, na madamu kazi yako ni halali, wewe unayemuuzi, anayenunua shauri yake mtu anayenunua.
Kazi yako ni kupokea oda, kupokea. Okay. Unajua nadhani alipouliza ile swali huyu muulizaji alikuwa analenga saa zingine keki zinaandikwa majina mathalan na nini
La, hufai kama hiyo tusi assume kwamba pengine alikusudia hivyo. Kama ni kuandika kitu ambacho kina kwenda mukhalafu wa kisharia, unaambiwa uchore msalaba, usichore.
msalaba.
Mwambie la, hii haiambatani na dini yangu.
Okay. Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Shukran sana, nadhani ameelewa swali hilo. Naam, swali lingine, nimejifungua mtoto akafa. Je, naweza kumfanyia akika?
La, ikiwa mtoto manake akika lengo lake ni himaya ya ule mtoto, ni kumhifadhi ule mtoto.
Leo maswali ya akika yamekuwa mingi Sheikh.
Sasa ikiwa amekufa, hakuna hakika ya kufanyiwa.
Okay. Kwa hivyo Haitowajibika kwake kuchinja.
Naam. Hata hakuna cha hakika atafanya.
Naam.
Naam.
Swali lingine ambalo linauliza hapa nadhani la ndani zaidi, anauliza ni vipi ama namna gani ya kukoga janaba.
Taib, kuoga janaba itategemea.
Tuna simu.
Naam.
Assalamu alaikum. Oh, tumempoteza mtazamaji wetu. Tupate tena, jaribu tena utatupata hewani inshallah. Jaribu tena, nambari zetu za simu ziko wazi, jaribu tena utatupata hewani inshallah. Samahani sana kwa hilo. Naam.
Haya ni masala ya kisharia ambayo yatakikana kila Muislamu ajue.
Ndio.
Ikiwa wewe unaoga janaba, kwanza unajitahirisha sehemu zako za siri, unajisafisha sehemu zako za siri, na unatia nia ndani ya moyo wako kwamba wewe unaoga kuondosha janaba, kwa sababu kama unataka kuondosha janaba ni maana yake wewe kujihalalishia kufanya ibada.
Ndio.
Kwa hivyo utajisafisha sehemu zako za siri, kisha utatawadha udhu kama udhu wa sala, sawa sawa na udhu wa sala, kisha utajimwagia maji kwenye kichwa chako, kisha utajimwagia maji kwa upande wa kulia, kisha upande wa kushoto. Basi hivyo, na maji mwili wako wote umefikiwa na maji.
No.
Naam.
Masala ya sabuni na nini haya.
Masala ya sabuni ni masala ya usafi. Masala ya sabuni ni masala ya usafi, hayana alaka na kuoga janaba. Kuoga janaba ni hivi nilivyoeleza. Au mfano wewe uko kwenye mto ukajitupa ndani ya mto, maji yakafika mwili wote, tayari kwa nia yako umetia nia kwamba kuondosha janaba. Au baharini, uko kwenye bahari, uko kwenye ufuo wa bahari, umekuwa na janaba ukajitupa ndani ya bahari na ukatia nia kwamba waoga kuondosha janaba, utakuwa umeshapata lile jambo ambalo umelidhamiria katika kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo haya ni masala yatakana mtu, kila mtu afanye bidii ayasome.
Yes.
Ni hadithi, ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimefafanua mambo haya, kueleza hizi hatua zote za mtu kuoga janaba.
Okay. Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Nadhani umeelewa swala hilo, swala la kuoga na nyama janaba ni swala kubwa sana. Mpenzi mtazamaji, ikiwa hujajua mpaka sasa kuoga janaba, basi aslan ni wajibu kwako wewe kama Muislamu kujua namna gani ya kuoga janaba, na kama alivyoelezea Sheikh, hatua ni tatu kama ulivyoelezea.
Ni kujitahirisha sehemu zako za siri kwanza, kwa sababu wewe ulikutana na nini, kuna najisi zimezobaki nini.
Ndio.
Kwanza utajitahirisha sehemu zako za siri, kisha utatawadha udhu kama udhu wa sala, kisha utajimwagia maji kwenye kichwa chako, kisha upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha utahakikisha maji yamefika mwili wote, mwili mzima.
Ndio. Mwili mzima. Naam.
Naam.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji, hilo ndo namna ya kuoga hiyo. Kwa hivyo kama ulikuwa ufuati sunna ama kama ulikuwa hujui kuoga, basi nadhani kuanzia leo huna sababu ya kutojua namna gani ya kuoga swala ya janaba. Sheikh, swali lingine anasema ukiswali swala ya qiyamul layl ama swala ya tahajjud, je, ni mpaka ujue kuswali sura ndefu ndefu ama hata fupi fupi pia zinaweza?
Naam. Hata ukajua aya moja tu baada ya kusoma Surat al-Fatiha, ukawa hujui chochote, wajua aya moja tu, utaikariri ile kwa muda mrefu. Si wataka wewe, si utaka kile kisimamo kiwe kirefu.
Ndio.
Kama wataka kuwa kisimamo kirefu, ile sura ndogo unaweza ukaikariri, si lazima ukisoma mara moja kwamba basi, la, unaweza kuikariri ile sura ndogo ukaendelea ukapata ladha ya munajatullah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu qiyamul layl ni kwamba yatakikana uwe umeirefusha kiasi fulani ile swala kwa sababu ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Kwa hivyo unaweza ukasoma baada ya surati al-Fatiha, unaweza kusoma zile sura ndogo ambazo unazijua ukazirudia. Mfano wajua qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unaweza ukairudia tena, ukairudia tena, ukairudia tena, ili kile kisimamo chako kama wataka kuwe kirefu, unaweza kuendelea kuirudia zile. Na ukiwa wajua sura ndefu, tabana ni aula zaidi wewe kusoma sura ndefu. Lakini si maana kama hujui kusoma sura ndefu ndio usifanye qiyamul layli, la. Naam.
Okay, sasa hapa hapa katika hii ni mimi nauliza kwa ajili ya mtazamaji kustafidi. Kusoma na Qur'an, Ukiwa umeshika mkononi kwa
Unaweza kusoma kama unaswali qiyamul layli wewe peke yako, unaweza ukashika msahafu ukasoma. Yani baadhi ulama wamejihusisha mtu kushika msahafu ukasoma kupitia msahafu, lakini kwa ajili ya kupata khushui. Watu wengine aona akishika msahafu anakosa khushui, atasoma tu zile sura ndogo amezihifadhi akazirudia na kuzirudia na kuzirudia na kuzirudia.
Ambazo amezihifadhi.
Naam.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji aliyeuliza swali hilo barabara kabisa umeweza kujua, sio lazima ujue sura ndefu ndefu bana. Kile ulichokihifadhi hicho hicho, amka usiku uswali, na ikiwa ni sura moja basi Sheikh amesema waweza ukaikariri hiyo hiyo sura moja mpaka ukapata ile ladha ile swala, na ukawa bado umeandikiwa kwa wewe umesimama kisimamo cha usiku. Swali lingine Sheikh ni kuhusu witri. Mmoja anauliza hapa, witri ukiswali baada ya Isha kisha ukasimama kisimamo cha usiku, je, utaendelea utaswali witri kumalizia nayo?
La witraini fi llaila, alipokuwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna witri mbili katika usiku mmoja.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Ukiwa umeshaswali witri baada ya salati al-isha, basi ukiinuka usiku utaswali raka mbili tu, salatu llaili mathna mathna, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaswali raka mbili raka mbili raka mbili. Mtu akijiona amechoka basi alale, lakini kwamba baada kama huku huwezi kurudia tena witri. Witri ni mara moja tu, yani ukishakuwa umesali witri basi ukiamka tena mara nyingine utasali raka mbili mbili tu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni raka mbili raka mbili. Naam.
Sawa sawa, shukrani sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeelewa hilo katika swala la witri, ya kwamba ukiwa umeswali witri baada ya ishai, basi huko swala qiyamul layl utaswali tu qiyamul layl yako.
Naam. Kama huku swali baada ya isha, ukimaliza kuswali qiyamul layl mwisho utamalizia witr.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Swali lingine hapa limekuja, kabla sija ninio, pengine ni kuambia kwamba unaweza kupiga simu, nambari ndio hizo zinapita kwenye runinga yetu, na tuko katika dakika za lala salama, kwa sababu tayari muda naashiriwa umeanza kwenda na tayari naambiwa hapa nianze kufunganya funganya mizigo. Kwa hivyo ikiwa una swali la mwisho mwisho unaweza ukatupigia simu. Swali linalofuata Sheikh, naulizwa kuhusu masala ya kuoa kwa siri. Ni shuruti gani mtu anazofaa kufanya ili ndoa yake isihi iwapo anataka kuongeza mke wa pili?
Kitu muhimu ni kwamba walii wa yule binti na mashahidi wawili wapatikane.
Ndio.
Hayo ndio mambo masala muhimu. La nikaha illa biwalii wa shahidai adlin, hamna nikaha ila kwa kupatikana walii na mashahidi wawili.
Ndio.
Kwa hivyo ukisha haya masharti mawili yakishakupatikana na ridha tarafi ya pili yule na mahari yakawa yamekuwa muayyan kwamba mahari ni kadhaa, basi ukafungishwa nikaha itakuwa imesihi.
Na masala ya kuwa lazima ukatoe istidhani kwa nyumba ya kwanza na nini?
La, hakuna masala haya, hakuna. Wanawake wametaka kujenga sana hoja katika masala hayo. Mbona hukuniambia mimi? Hakuna katika sharia kwamba mimi nikitaka kuoa nije kuambia wewe. Hamna katika sharia kabisa, hakuna katika sharia masala hayo.
Okay. Kwa hivyo ni swala ambalo mtu akikwambia itakuwa ni khiari yake mwenyewe.
Maanake hiyo kwanza ukimwambia yeye atakukubalia. Sasa yasema yo kama uliniambia hayangetokea haya. Na sasa ngoje sasa nije nikikwambia hutokubali. Na haya masala yapo, matatizo haya yapo kwenye kwetu sisi tu Waswahili, kwenye kabila nyingine ambazo tumeambatana nazo pale pale katika miji yetu. Ukitoka tu Mombasa ukaenda hatua kadhaa, ukienda ukifika Mariakani, jamaa ndugu zetu wanaoishi Mariakani, wanaoishi sehemu nyingine, utaona watu wanaoa wake wanne wala hakuna matatizo tena, wanaishi sehemu moja.
Ndio. Subhanallah.
Naam.
Kwa hivyo tatizo kwetu sisi tu.
Kwa tatizo ni kwetu sisi, tunaona na hili tatizo inshallah litatatuka sasa.
Sasa mpenzi mtazamaji, inaambiwa kuwa muda umeisha, lakini nasikia simu iko bado zinaingia zikiingia, lakini hatuna budi, lisilokuwa na mwanzo lazima liwe na mwisho. Basi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kukaa na sisi ili kustafidi, na wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kutuma arafa zao ama vile vile kwa kupiga simu. Allah wajaze kheri sana sana sana, na wewe ambaye pia ukuweza kupiga simu ama kutuma swali lakini umekaa kitako kwa ajili ya kutusikiza, basi Allah pia kujaze kheri sana. Sheikh, nikupatie nafasi ya sekunde 30 mathalan, basi nasaha yako ya mwisho, kwa sababu baada ya leo watakuona nyuma nyumbani sasa.
Insha Allah. Nasiha yangu kwamba kwa kila Muislamu kwamba tufanye bidii kusoma yale mambo ambayo ni dharura katika dini yetu. Si sawa Muislamu kwamba hajui mambo ya lazima yeye kuyajua, kujua tahara yake vizuri, kujua swala yake vizuri, kujua muamala baina yake na ahli yake vizuri, kujua namna ile kazi anayoifanya, uhalali wa kazi ile anayoifanya, kwamba pato lake ni la halali, kujua masharti yaliyoko kwenye ile kazi yake, kama ni biashara aina yoyote, ni sharti gani.
Ndio. Ndio.
Haya ni mambo ambayo ni dharura katika dini, haruhusiwi mtu kutoyajua. Kwa hivyo lazima tufanye bidii tuyasome mambo ambayo ni ya kimsingi. Yaani itakuwa ni vizuri kama kutakuwa na silsila, jua mambo ambayo ni dharura kuyajua. Hii ni ombi langu nalileta kwenu nyinyi, yaani yatafutwe yale mambo ambayo ni ya msingi kabisa, wajulishwe kwamba hata yaweza kutolewa syllabus tu, si lazima wafundishwe kama itolewe syllabus tu, angalia, ni lazima ujue hili, lazima ulijue hili, ni lazima ulijue hili, ni lazima ulijue hili, ni lazima ulijue. Yale mambo ya dharura watu waelewe kwamba ni mambo gani mimi ni lazima, sina kwamba ni mtu mzima, ni umri wangu nimekuwa mkubwa, ati la, hakuna. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akipewa wahi ni miaka 40.
Ndio.
Wengi wanaouliza maswali hapa hawajafika miaka 40, wako chini ya miaka 40. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba ilmu haina umri.
Ndio.
Wakati wote mtu ataka atafute ilmu. Na nimefurahishwa kumkuta bwana mmoja hapa yuwasoma kutoka Tanzania, ana umri wa miaka 50 na ya leo alikuwa 56, ngapi yule?
Mashallah. Ndio. 56.
56. Nafurahi sana kumwona ana umri wa miaka 56 na yuko yuwasoma na yuendelea kusoma.
Subhanallah, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, walikuwa Sheikh Abu Hamza. Nadhani nasiha zake tumezisikiza na sisi pia tutalifanyia kazi swala hili ambalo umetuambia. Kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na kushukuru sana. Tukutane katika kipindi kijacho, siku ya Jumapili muda kama huu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.